Unto me according to your word, according to your promises, I can stand secure. Carve upon my heart the truth that sets me free. According to your word, O Lord.
Nakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Ninafurahia fursa hii ambayo nimepata ili tuweze kutiwa nguvu na neno la Mungu. Kwa maana Biblia inasema neno la Mungu ni roho na ni uzima. Na siku hii ningependa kukukumbusha ya kwamba Mungu hawezi akakusahau. Wakati mwingine tunajaribiwa kufikiria ya kwamba Mungu hajali. Ama wakati mwingine tunajaribiwa kufikiria ya kwamba Mungu ametusahau. Na sisi sio wa kwanza kuwa na hisia kama hizo. Wana wa Israeli waliishi katika nchi ya mateka, nchi ya Babylon, kwa muda wa miaka mingi hadi wakaona kana kwamba Mungu aliwasahau kule. Na Mungu anauliza kupitia kinywa cha nabii Isaya katika kitabu cha Isaia sura ya 49 mstari wa 15 na 16, nitasoma. Je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye hata asimhurumie mwana wa tumbo lake? Naam, hawa waweza kusahau, lakini mimi sitakusahau wewe. Tazama, nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu, kuta zako ziko mbele zangu daima. Ni nani anayesema haya maneno? Ni yule Mungu ambaye Biblia inasema katika Waibrania 6 mstari wa 18 ya kwamba haiwezekani andanganye. Haiwezekani Mungu kuongea uongo. Anaposema ya kwamba hata kusahau, yeye anamaanisha kile anasema na anasema kile ambacho amemaanisha. Jambo tu ambalo linaweza fanya Mungu atuache ni ikiwa sisi wenyewe tumemwacha Mungu. Biblia inasema katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 15 mstari wa 2 ya kwamba Mungu yuko pamoja nawe maadamu uko pamoja naye. Ukimuita yeye atakusikia, atapatikana kwako. Lakini ukimwacha na yeye atakuacha. Lakini wapendwa, tukiendelea kumwabudu Mungu na Baba wetu peke yake, huku tukitafuta uso wake na kumimina mioyo yetu mbele zake, tukimjulisha hoja za mioyo yetu, Bwana ameahidi ya kwamba hatawahi tusahau. Yeye Bwana ataendelea kujionyesha mwenye nguvu kwa niaba yetu. Mungu hawezi akakusahau. Hebu nituombe. Baba wetu, katika jina la Yesu Kristo, tunafurahia sana tukisikia neno lako, jinsi ambavyo wewe unasema hauwezi ukatusahau. Na hata wakati Bwana tunajaribiwa kufikiria ya kwamba haujali ama umetusahau, neno lako linatupa hakikisho ya kwamba wewe hauwezi ukatusahau. Tusaidie Bwana kuendelea kuweka matumaini yetu kwako, kuendelea kukuabudu wewe peke yako na kuweka imani yetu kwako, maana Bwana unapenda kuendelea kujionyesha mwenye nguvu kwa niaba yetu. Naombea watumishi wako Bwana, ukawabariki hata wakati huu. Ninaomba ukawatie moyo wote ambao wameshushika moyo, wote ambao wanajihisi upweke, wote ambao wanaona umewaachilia. Ninaomba ukawainue mara tena. Ninaomba ukatende mambo katika maisha yao, na hata wakakumbuka kweli Bwana kile alisema ya kwamba hata tusahau ako pamoja nasi. Wabariki watumishi wako Bwana, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Bwana awabariki.
Be it unto me according to your word, according to your promises, I can stand secure. Carve upon